Msanii wa kizazi kipya Chino Wanaman ameamua kuwafurahisha mashabiki zake baada ya kutangaza jina la EP yake mpya kwa njia ya kipekee akiwa ndani ya helikopta. Tukio hili lilikuwa ni la kusisimua kwa Chino aliyeshare video kwenye mitandao yake ya kijamii hususan Instagram, akionekana juu ya anga akitangaza rasmi jina la EP yake itakayokwenda kwa jina la Sumu. Ingawa bado maelezo zaidi kuhusu tarehe ya kuachia au orodha kamili ya nyimbo zake haijatolewa, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo alikwisha kuzitaja yeye kama ngoma ya Mama na ngoma nyingine ni kama Bongo, nazo ni moja kati ya nyimbo alizosema zitakuwa kwenye EP yake. Chino anayejulikana kwa ubunifu wake wa kipekee ameahidi pia kuwa EP hiyo itakuwa na nyimbo za kiwango cha juu. Kwa hiyo mashabiki wanangoja kwa hamu kile ambacho msanii huyo atakiweka mezani. Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo aliyasikika akiyasema Chino akiwa juu ya helikopta, na maneno hayo ni kama over over number 2 1 na 4, kwa sababu namba 3 namba 5 alikwisha kuzitaja kwamba ni nyimbo gani. Kwa hiyo Chino Wanaman anakaribia kuachia EP yake So Over. Hayo ndio maneno aliyokuwa akiyasema Chino. Maneno mengine ni kama I'm so happy, I'm so happy, nimebarikiwa kutoka kwa Mungu. Aliongea hivyo Chino akiwa juu ya anga na ndege, ambapo ndipo alikuwa akitambulisha rasmi jina la EP yake, na EP hiyo itakwenda kwa jina la Sumu. Kwa hiyo tutarajie ngoma zingine ambazo atazitambulisha soon, kwa sababu leo hajataja ngoma yoyote zaidi ya kutaja jina la EP yake hiyo mpya. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza hizo tu kama tupo Bongo, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye EP yake. Nyimbo nyingine Mama, na ile nyingine aliyomwimbia mpenzi wake.
Watu wengi wameanza kujudge kupitia comment na kuuliza ni kwa nini aite Sumu EP yake, au madude yake ndo yamemtuma hivyo, au ni kwa